Al Kheri Online TV.
Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lam wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Nami kwa kuchunga muda na wakati wenye thamani, niwaombe radhi zenu nitumie nafasi hii kwa kutambua uwepo wenu nyote, lakini kwa kuwataja wawili wanaotupambia hadhara yetu hii, mridhike kwamba nathamini na nakiri uwepo wenu kwa kumtaja mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu Kassim Majaliwa Majaliwa hafidhahullah, lakini pia mzee wetu Maladh na kipenzi chetu kiongozi wetu wa kiroho Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Niseme kwamba kwa kuwataja wawili hawa itifaki imezingatiwa. Kama kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, kazi yangu kubwa ni kumkaribisha Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali. Yeye ndio atakuja na maneno kuhusiana na hafla hii ya mashindano ya Qur'ani yanayosimamiwa na kuongozwa na taasisi ya mama yetu Aisha. Niseme tu kama kaimu wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, nafarijika sana kwa mara yangu ya kwanza kuhudhuria hafla hii kwa kofia hiyo, na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa nimeingiza katika historia ya maisha yangu. Lakini faraja yangu kubwa kuhudhuria mashindano makubwa kama haya yanaongozwa na jumuiya hii inaongozwa na mama yetu Bibi Aisha. Walil asma'i athar, wanachuoni wanasema majina yana athari kubwa sana. Mwenyezi Mungu amhifadhi mama huyu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kutuambia huko katika hadithi sahihi, wanachuoni wote mwaijua, hudhu nisfa dinikum min hadhi Humaira.
Ukimaliza kazi ya kwanza ya speech, utarudi kukaa, alafu nitakuinua tena baadaye dakika 20.
Inshallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema wazi, chukueni nusu ya dini yenu kwa kiji mwanamke hiki chekundu, akiwa anamaanisha mkewe kipenzi Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha. Wanachuoni wanasema majina huwa yana athari, yanaambukiza. Nadhani hizi juhudi tunazoziona zikifanywa na mama yetu huyu ni ambukizo la jina la Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie. Inazidi faraja yangu niseme wazi kwamba kuonekana yale yanayosemwa katika vitabu vyetu kwamba wakina mama wana mchango mkubwa sana katika harakati zote za kidunia, kuanzia dini na maisha kwa ujumla wake. Nchi yetu inaongozwa na mwanamama shupavu, jemidari, amiri jeshi, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, Mungu amuhifadhi. Yeye anasimamia harakati na shughuli zote za kitaifa kwa ujumla, lakini chini yake kuna Mama Samia anasimamia harakati zote za Qur'ani kitaifa. Haya siyo mambo yanayokuja bahati mbaya, lakini mambo ambayo yapo katika makadirio na mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nafasi yangu nichukue nafasi hii kuwapongeza wote, lakini pia kuomba wakina mama wengi zaidi na zaidi wajitokeze katika kila aina ya harakati za kuongoza taifa letu. Ukisoma katika historia juu ya wakina mama, tunawataja wengi sana, wanaitwa an-nisau haula rasuli sallallahu alayhi wasallam. Nimtaje mmoja alikuwa akijulikana kwa jina la Nafisatul Ilm, Mama Nafisa binti al-Hasan bin Zaid bin Hasan bin Ali bin Abi Talib, mama ambaye ana historia kubwa sana. Miongoni mwa historia zake, kama hivi tunavyomuona mama yetu Mama Aisha, yeye aliwahi kuishughulikia dini hii na akawafundisha wanachuoni wengi sana. Miongoni mwa wanafunzi wake ni Imamu na Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Moja katika matukio, siku alivyokufa Imam Shafi, mama huyu alisema, naomba kabla hamjakwenda kumzika Ash-Shafi'i, naomba mlipitishe jeneza lake hapa nipate nami kuliswalia. Aliulizwa, wengi wamekufa katika watu wakubwa, lakini kwa nini unaomba Imam Shafi aje? Akasema kwa sababu Shafi huyu angalau anajua kutawadha. Anaonyesha namna gani ametafawak katika mambo ya elimu na kuishughulikia dini. Insha Allah na sisi tutakuwa na kina Nafisa wengi na kina Aisha wengi katika mkoa wa Dar es Salaam. Neno baada ya mapongezi haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo aloumba umma huu na ndiyo aloupangia kila kitu. Katika suratu Al-Maida aya namba 48 anazungumzia kazi ya Qur'ani ambayo ndiyo imetuweka hapa sisi leo. Ukiisoma aya ile kwa kuchunga muda tu, nikurudishe mgeni rasmi na wote turudi leo kule tuone namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa nafasi Qur'ani. Ameita Muhaimin, wa anzalna ilaika alkitaba bilhaq musaddiqan lima baina yadayhi wa muhaiminan alayhi, kwamba nimeiteremsha Qur'ani hii kwenu kwa haki, hali ya kuwa inasadikisha yote yaliyokuwepo kabla ya vitabu vilivyopita, lakini ndiyo msimamizi wa maandiko yote. Qur'ani ndiyo msimamizi wa kila aina ya andiko, muhaimin. Mbele akasema wazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi ahwaahum, hukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika kitabu hiki, kwa sababu ndicho kinachokuja kusimamia maisha ya wanadamu wote. Na akasema walikullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Hapa anaeleza maisha tunayoishi sasa, kwamba watu hawatakuja namna moja, watu watakuja na sheria zao, watu watakuja na desturi zao, watu watakuja na tamaduni zao. Hata haya tunayoyaona yanatokea, kipengele chake ni hicho tu, shir'atan wa minhaja aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfumko wa afkari na fikra mbalimbali, kila sekunde, kila dakika inayokuja ulimwenguni zinakuja fikra mpya kutoka kwa kila kundi. Dawa yake ni kurudi katika Qur'an kama alivyoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafarijika kuona Qur'ani inapewa nafasi kama hivi ili tu kuja kusimamia na kusawazisha na kurekebisha hizi fikra alizosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niseme mwisho insha Allah, kwa nafasi alonipa mzee wangu Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali, mwakani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutashuhudia mashindano yanayokwenda mbele zaidi katika kuhifadhi Qur'ani. Qur'ani hii haishiwi kuhifadhiwa tu. Qur'ani inaendelea na inatakiwa pia itumike. Mwakani tutashuhudia mashindano ya ulumul Qur'an, elimu za Qur'an. Baada ya kuhifadhi vijana kama hawa kwa njia zote tulizoona, Mfano uwezo kama huu tulioona watoto wa miaka 7, 10 wakihifadhi kwa njia ya tahqiqi na tashjii ambayo watu wazima hatuthubutu hata kidogo kwa mengi tuliokuwa nayo. Sasa inshallah mwakani Mwenyezi Mungu ajalie watoto wale tuwaendelezee katika mashindano ya ulumul Qur'an, usulul fiqh inayotoka katika Qur'an, usulu tafsir inayotoka katika Qur'an, mabadiul fiqhiyya inayotoka katika Qur'an. Qur'ani ndio ina elimu nyingi sana. Kwa hiyo sasa niwaombe mashehe, hususan mashehe sisi wa Dar es Salaam, wa wilaya zote tulisimamia hilo, angalau tuje kuonyesha mfano mwakani baada ya kusikia watoto wamehifadhi Qur'an, lakini pia sasa waje kuhifadhi na kushindana katika upande mzima wa ulum el Qur'an ambazo dunia inapokwenda sasa hivi inabakia kama zinakufa na hazijulikani sana. Hapa sasa hivi kuwauliza wengi walikuwepo hapa kwamba Qur'ani ndani yake ndio inapotoka usulul fiqh, itakuwa ni miujiza. Qur'ani ndani yake ndio inatoka mustalahul hadith, itakuwa ni miujiza. Qur'ani ndani yake ndio inapotoka hesabu, itakuwa muujiza. Inshallah mwakani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kwa baraka za mzee wetu Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, uwanja huu huu katika holi hili hili angalau tutakuwa na watoto 10 watakaokuja kushindana kuhusiana na ulumul Qur'an. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuyasema haya, naomba hivi sasa, nimeambiwa kwamba kabla ya kumkaribisha Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali nirudi pale, kuna kitakachoendelea, kisha inshallah atakuja kukaribishwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
Unaangalia Al Kheri Online TV.